Assalamu alaikum Tanzania. Leo alfajiri ya tarehe 18 Septemba 2024 hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, kubwa ambalo limetuleta Mpenja TV ni mapokezi ya kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinatokea pale nchini Libya, ambapo ilicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Al Ahli Tripoli na kupata suluhu ya bila kufungana. Tarehe 22 katika dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam ni mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahli Tripoli hapa nyumbani. Hivyo kikosi cha Simba hii leo kinarejea hapa nchini na moja kwa moja kitaelekea kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Nasi Mpenja TV tumefika hapa kwa ajili ya kukuonyesha namna ambavyo kikosi hicho kitakavyotua, lakini baada ya kufika hapa tumekutana na mashabiki wa timu ya Simba ambao wamejitokeza kupokea timu yao. Tunazungumza nao tujue kipi hasa kimewavutia alfajiri hii kufika hapa airport. Kaka, mambo vipi?
Bila kuchoka, Ubaya ubwela.
Mambo yanakwenda? Bwana, alfajiri saa 8 hii kabisa umefika hapa airport. Kipi hasa kimekuvutia? Tulitegemea labda ingeshinda Simba ndio mngekuwa na vibe. Kipi kimewavutia hasa asubuhi hii?
Yaani kwanza nikutoe hofu kwamba kilichonifanya nimefika hapa, mimi ni shabiki wa Simba wa muda wote, sio mshabiki wa dirisha dogo. Ndio kimenifanya nimekuja hapa.
Ukisema sio dirisha dogo maana yake nini?
Kuna mashabiki wa dirisha dogo wale ambao wanafuata matokeo kwamba anasubiri mambo yakiwa hivi ndio yani anakuwa ni mtu ambaye yeye hata kukiwa na changamoto hahusiki, lakini mimi ni wa mvua jua, ndio maana umeniona niko hapa.
Matokeo mlioyapata pale Libya unazungumziaje?
Ndio ni matokeo mazuri unapokuwa away. Kwa mfano timu za Waarabu hizi, najua kuna mambo mengi nje ya pazia, mengine yanaonekana kabisa hana haja ya kuongelea. Kwa mfano matukio waliokuwa wanayafanya pale ni ya kishamba kwenye mpira tunasema, lakini wenzetu huwa wanachukulia ile advantage kwa sababu wao wana pesa, faini sio kitu kwao. Ila kwa upande wetu sisi Simba, mipango yetu sio ile. Mara nyingi watu ukiwafanyia, yani wakifanya wengine wakienda sehemu nyingine wanalipiza, lakini kwa upande wa Simba si watu hatulipizi hivyo. Tunalipiza kwa kujaza uwanja, kwa kuanikiza, yani ndo inaitwa fujo isiyoumiza.
Na kupata matokeo.
Ndo fujo isiyoumiza. Sasa wale kule kwa tumepata sare, tunajua kuna faida ya goli la ugenini kwamba endapo watakuja huko wao wakipata goli, yani wakipata idadi yote ya magoli hata tutoke sare, itakuwa ni hasara kwetu, lakini sio mpango wetu. Na kwanza kikosi changu mpaka sasa hivi nadhani ukiondoa gemu ya kufungwa na mtani goli moja, achana ile mechi ya Al Hilal Omdurman, ile ilikuwa mechi ya kirafiki. Hakuna sehemu nyingine ambayo tumeruhusu goli. Kwa hiyo wastani ni kwamba wale kwa Mkapa wanakuja. Na uzuri ni kwamba mechi imewekwa saa 10.
Matarajio yako kwa Mkapa ni yapi?
Ni ushindi kwenda makundi, kwa sababu plani sio kwenda tu makundi. Simba tumekuwa tukifeli sana robo finali, ila kwa usajili uliofanywa wa sasa ambao kila mtu ameona duniani, kuna MVP pale kutoka Ivory Coast, kuna kiungo huyu anasumbua sana Mavambo, kuna wengine wachezaji wazuri, kuna golikipa Spider Kamara. Yani ni timu ambayo imejengwa na hii ilisumbua watu sana kuwaza, timu imesajili sana wachezaji wataingia kwenye mfumo.
Anaitwa Spider Camera.
Pale hawajaletwa wachezaji ili wajitafute, wameletwa wafanye kazi sababu ni wachezaji bora. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na hiyo mechi. Kesho kutwa kwanza nishakata tiketi. Naambia kichinjio hiki hapa.
Na tiketi ushakata.
Kwa sababu huwezi ukaongelea haya masuala afu hujakamilika.
Kwa hiyo hapo uko full guard.
Mzigo huu hapa VIPB. Kwa hiyo Jumapili ni jambo tu la kwenda kukamilisha kuipeleka timu makundi.
Kibegi cha makombe kimefika airport Julius Nyerere hapa Dar es Salaam.
Kama kawaida wazee wa kibegi, unajua sisi bana kulala Simba yetu inafika katika ardhi kama hii, bila shaka si jambo la kawaida. Sisi hatuwezi kulala, ndio maana unatuona mapema kabisa kuhakikisha kwamba tunakuja kuisapoti timu yetu pendwa. Tumeshuhudia ikishiriki michuano hii kwa mara kadha wa kadha, lakini kwa sasa hivi juu ya hii timu ambayo imekutana nayo kidogo imeonyesha ina ushindani. Unajua hawa jamaa pia walikuwa wana kitu ambacho wanakihitaji, na umeona usajili uliofanyika, kwa hiyo wametia hela takriban bilioni 11, na unakuja kupambana na kikosi cha Simba ambacho kina bilioni 7 point kadhaa. Ushaelewa kwamba ni kwamba wameamua, walikuwa wanahitaji kitu fulani. Ndio maana unaona nguvu kubwa sana na mashabiki wao jinsi ya kupanic na nini, lakini inaonyesha kwamba kuna kitu wanakihitaji.
Wanaamini kama tunavyoamini sisi kwamba wanakuja kufanya jambo hapa, lakini sisi hatuna wasiwasi kwa sababu tumeshuhudia kama kwao tumecheza na hawajapata matokeo zaidi ya kugawana pointi ambazo hazina tija hivi sasa. Tunaangalia magori, hii ni michuano ambayo inaangalia magori. Tunahakikisha kwamba mapema pale Rupaso na jinsi ambavyo mashabiki wa Simba huwa tunajipanga, tunajiandaa, tunaamini kabisa tutawatoa mchezoni kwa aina yoyote ile. Tunachokiomba ni wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wanaipambania nembo ya Simba. Sisi tuko nyuma yao.
Matokeo ya bila kufungana dhidi ya Al Ahli Tripoli ya mashabiki wa Simba mmeyapokea kwa furaha sana na ndio maana leo hii mmejitokeza. Nini matarajio yenu Jumapili pale Benjamin Mkapa?
Matokeo haya tulitamani na ndicho kitu ambacho kilikuwepo juu ya mwalimu. Mwalimu ameamua kublock wale mabwana kutokuwaruhusu ili wapate goli. Maana yake aliamini kabisa mchezo huu anakuja kuumalizia nyumbani, na ukumbuke kwamba sisi ndio kuna watu walitunadi kwamba huenda kikosi chetu kinahitaji muda wa kujiandaa. Kwa hiyo umeenda kukutana na timu ambayo imekusanya nayo kikosi ambayo ina nguvu ujue. Al Ahli Tripoli ni timu ambayo ina nguvu, ushaelewa. Lakini kama wamekutana na Simba hii ambayo walizani labda ni timu ya kawaida ambao wanaweza wakafanya jambo lolote lile, lakini wamekutana na upinzani wa hali ya juu, tunaamini kabisa kwa Mkapa kuna kitu kinaenda kutokea kikubwa. Mazoezi lote tunaenda kulimaliza hapa, na unajua sisi hatuna desturi ya kuishia kwenye hatua hii ya makundi, si umeshaelewa? Kwa hiyo tunaamini makundi ni kawaida yetu sisi kuingia, na ndio hivyo hivyo tutafanya, yaani halina tabu hilo.
Ubaya ubwela utaonekana Jumapili.
Unyama mwingi, ubaya ubwela, kila kitu mchanganyiko hapo, na watakapokuja saa 10 unajua tena saa 10 jua kali, vinanda kule, mavuvuzela anapigwa, Arabu anachanganyikiwa kule, Debora Fernandez anafanya mambo yake, yani kuna balaa kubwa.
Jua kali. Kwa hiyo kabla ya adhana ya magharibi shughuli itakuwa imeisha.
Mapema tu, yani hawa kama wakikosa kosa, yani hawa wakikosa kosa wanachokuja kukifata hapa labda tutawauzia karafuu.
Asante kaka.
Unyama mwingi.